Nisome Isaya 55 mstari wa kwanza, alafu nitasoma kitabu cha Marko 5:36. Kama uko nyuma ya jukwaa hili, pita mbele yangu, maana tumekuja kwa shughuli moja. Na kama kuna wale watu hupenda kuzungumzisha watu mastori wakati mhubiri anaendelea, mwambie wacha adabu mbaya, mkutano ni wa Yesu. Wacha adabu mbaya. Ambia mtu wacha adabu mbaya, mkutano ni wa Yesu. Tumpe nafasi Yesu mwenyewe aongee. Nitasoma Isaya 55. Majina yangu ni Reverend Dr. Tom Ndambo, nachunga The Sanctuary of Praise Kilifi. Na ni vizuri kueleza huduma inatoka wapi, kwa sababu siku hizi kuna huduma nyingi tu zimejitokeza zinazopotosha watu. Headquarter yetu iko pale Mombasa, Likoni. Baba yetu founder wa huduma hii anaitwa Apostle Dr. Erastus Taura, ni baba wa Injili, watu wanamfahamu vizuri sana. Na sisi si wageni ndani ya mji, tumekuwa hapa tangu 2016, na kwa neema ya Bwana nimewahi kuhubiri hapa Bofa Youth Grounds 2018, na bado washirika waliokokea hapa tuko nao kanisani, na leo tumekuja kwa raundi ya pili na itakuwa kubwa zaidi. Pigia Yesu makofi. Maandiko yanasema Isaya 55 mstari wa kwanza, haya, kila aonaye kiu njoni majini, naye asiye na fedha njoni nunueni mle. Naam, njoni nunueni divai na maziwa bila fedha na bila thamani. Sema amina. Kama umelisikia neno la Bwana, sema libarikiwe neno la Bwana. Basi Marko 5 mstari wa 36, Biblia inasema, nianze 35. Biblia inasema hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwa nini kuzidi kumsumbua mwalimu? Lakini Yesu aliposikia lile neno likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Usiogope, amini tu. Baba, nakushukuru kwa usomaji wa neno lako. Naomba Bwana ukajifunue katikati yetu kwa ishara, ufunuo na nguvu. Hatimaye neno lako lisirudi kwako bure, likatekeleze kile ulicholituma kwacho. Pokea sifa na utukufu kwa Yesu Kristo tumeomba, na mtu wa Bofa aseme amina. Shout a powerful amen. Ujumbe wa leo, ambia mtu amini tu. Haja kusikia, mwambie mara tatu, amini tu.
Amini tu.
Amini tu.
Amini tu.
Sema amen. Maandiko tuliyosoma, tukianza pale kwa Nabii Isaya. Asanteni na niwaone mbele ya macho yangu, si nyuma ya macho yangu. Nabii Isaya 55, maandiko yanasema haya, kila aonaye kiu na aje majini, kila aonaye kiu na aje kwenye maji, na asiye na fedha aje kununua. Biblia inasema ya kwamba njoni mnunue na mle. Naam, njoni nunueni divai, nunueni na maziwa, bila fedha na bila thamani. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema haya, kila aonaye kiu ni mwaliko. Nabii Isaya ana reflect mwaliko ulioko kwenye kitabu cha Yohana 7:37 ya kwamba mwisho wa karamu Yesu alilia kwa sauti akisema, kila aonaye kiu na aje anywe. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa nabii Isaya ndiye nabii aliyetabiri kuzaliwa kwa Mwokozi miaka mingi kabla ya tukio hilo kuwa dhahiri. Na Biblia inasema, haya, kila aonaye kiu na aje majini, asiye na fedha njooni mnunue, ununue na ule. Sema amina. Ni mwaliko wa ajabu sana, maana anasema kwa nini kununua visivyo na thamani? Kwa nini kununua visivyokuwa chakula? Lakini mwaliko huu ni kwa wenye kiu na wenye njaa. Hata kama hauna fedha, hata kama huna uwezo, hata kama huna cheo, hata kama hauna kazi, lakini kuna mmoja ameandaa karamu, karamu ambayo haitakugharimu fedha, haitakugharimu cheo. Sema amina. Anasema kuna mwaliko, wenye kiu na waje wanywe, asiye na fedha aje anunue kutoka kwangu. Sema amina. Sasa maneno haya ambayo Isaya anayataja wa mwaliko bila fedha, ametaja mambo matatu ya muhimu sana uyasikie kabla sijaendelea na hii injili. Ametaja maji, akataja divai na akataja maziwa. Anasema njoni mununue bila fedha, njoni mpate maji bila fedha, nunueni divai bila fedha, mpate na maziwa bila fedha. Sote tunajua uchumi wa saa hii na maisha ya saa hii, mjini hapakaliki bila fedha. Kuvaa vizuri mpaka fedha, kutengeneza nywele mpaka fedha, kuishi nyumba nzuri mpaka fedha, hata kusafiri mpaka fedha. Fedha ni muhimu. Pesa kila mtu anahitaji. Wangapi wanahitaji pesa hapa? Hebu kama unahitaji pesa inua mkono. Unahitaji pesa sio? Na kama hauna kazi, kitambo Jumapili ifike mwisho wa mkutano huu, kazi yako utakuwa umepata kwa jina la Yesu. Kama hauna biashara, kabla tufungue jukwaa hili, utakuwa na tenda ya biashara kwa jina la Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Waliokufuta kazi itabidi wakualike kazi na nyongeza juu. Jina la Bwana libarikiwe, kwa sababu kuna mwaliko wa mfalme ambao mwaliko huu umepata kibali kwa Bwana. Gusa mtu mwambie nimepata kibali. Sema amen. Unaweza kuwa haukuqualify, unaweza kuwa hauna sura nzuri, lakini pana mwaliko umepata kwa sababu ya kibali mbele za Bwana. Asiye na fedha aje anunue, asiye na cheo aje, ameandaliwa chakula kiko tayari kiwandani. Vigelegele, vigelegele.
Sema amina. Asiye na fedha aje. Anataja maji, anataja divai na anataja maziwa. Maji ni bidhaa muhimu sana ambayo inaashiria umuhimu wa maisha, maana maji ni uhai. Ni kweli si kweli? Si unaona saa hii Kilifi janga kubwa lililoko ni nini kwa saa hii? Ni maji. Hata wasanii wameambiwa watunge wimbo wa maji. Pengine wakitunga wimbo tapu zitatoa maji. Watu wa mashairi wameambiwa watunge shairi la maji. Na mimi leo sina wimbo wa maji wala shairi la maji. Nina injili itakayoleta maji. Hii injili itabadilisha maisha. Hii injili italeta suluhisho. Hii injili itageuza anga. Hii injili itabadilisha maisha. Watu wa Bofa Youth mpo? Sema amina. Aliye na kiu aje anywe. Maji ni muhimu. Uliza mtu umeoga leo. Uliza mtu aweza kuwa hajaoga. Hii Kilifi hii saa ingine hii. Uliza kama ameoga. Uliza kama ameoga. Jina la Bwana libarikiwe. Kama anakaa ameoga, mpigie Yesu makofi. Kuna matumaini, kuna matumaini, kuna matumaini. Na ninatabiri Kilifi hii ndani ya miezi mitatu minne inayokuja, shida ya maji itaisha. Kila tapu itatoa maji, kila nyumba itakuwa na maji. Sawa sawa na neno la Bwana ndivyo itakavyokuwa. Semeni amina. So maji ni muhimu. Akiongea kuhusu maji, anaongea kuhusu utakaso. Sema amen. Anaongea kuhusu usafi, usafi wa roho na usafi wa mwili. Ndio anataja maji, anataja burudiko, anataja burudani, refreshment isiyokoma. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio anataja maji ya kwamba kwake yanapatikana, na anataja divai. Divai ni ishara ya Roho Mtakatifu. Sema amina. Lakini wakati ule wa kizazi cha wana wa Israeli, maana Biblia imechukua culture ya Kiyahudi, maana Biblia imeandikwa kwa lugha tatu. Lugha ya kwanza ni Kiebrania, ingine ni Aramia na ingine ni Greek. Kwa hiyo imechukua culture ya Kiyunani na culture ya Kiyahudi. Kwa hivyo mtoto anapozaliwa anahitaji vitu vitatu muhimu ule kwenye culture ya Kiyahudi. Cha kwanza ni maji, sema amina, ili asafishwe, ili aoshwe, ili apanguswe, ili apendeze, damu damu zitoke, harufu harufu zimtoke. Ambia mtu maji ni muhimu, sema amen. Anahitaji maji kwa ajili ya utakaso. Namba 2, anahitaji vitu viwili, aidha divai au mafuta ya mzeituni kwa ajili ya tiba ya kitovu chake. Anapomaliza siku 7 ama 14, kitovu kikikatika kinahitaji dawa, saa nyingine chumvi, saa nyingine divai, saa nyingine mafuta ili apone haraka. Na kitu cha tatu anachohitaji mtoto anapozaliwa, anahitaji maziwa kwa ajili ya colostrum, kwa ajili ya kukua kwa afya na kwa ajili ya kupata minerals za kukinga maradhi ili akue vizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Hivyo vitu vitatu mtoto anapozaliwa bila kuvinunua anapata nyumbani, kwa sababu mzazi ameshaviandaa. Maziwa mama ajapojifungua titi lishajaa, hata kama alikuwa mwanamwali, lakini anaanza kudondoka kwa ajili ya mtoto aliyezaliwa. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu yeyote anayezaliwa Mara ya pili, ili aishi maisha ya utakaso na usafi na uponyaji na uzima na afya na nguvu. Unahitaji maji ya uzima yanayokutakasa roho, yanayokutakasa na mwili. Jina la Bwana libarikiwe. Unahitaji tiba ya Roho Mtakatifu aliye dawa. Akiingia ndani yako, hamu ya bia inaisha, hamu ya wanawake inaisha, hamu ya mango inaisha. Unahitaji chakula cha roho, mkate wa uzima, ndio pakawekwa maziwa pale ndani. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini tulipoanza injili hii tumesemezana, keyboard iwe chini kidogo, ya kwamba kila mtu anahitaji fedha ili anunue, ili arembeke, ili aishi vizuri. Ni kweli si kweli? Jina la Bwana libarikiwe. Ni kweli fedha inanunua vyovyote unavyovihitaji. Ukitaka kwenda Dubai leo, bora pesa iweko, utaenda holiday Dubai. Ukitaka kwenda Zanzibar, bora pesa iweko, utaenda holiday Zanzibar. Japokuwa Suluhu amechafua kidogo, lakini kutaimarika. Nitakupeleka Zanzibar holiday ukiendelea kumshika Yesu vizuri. Sema amina, sema amina, sema amina. Lakini tukubaliane, pesa hiyo ambayo unaweza nunua utakacho, ukafanya utakacho, inaweza kukununulia hata raha. Sema amen. Ukaenda beach hadi beach, ukaenda Masai Mara, ukaenda Tsavo. Pesa inaweza kununua raha, lakini haiwezi kununua furaha. Nasema kweli ama uongo? Raha inaweza kukununulia, raha inaweza kuleta, raha inaweza gharimia, lakini hainunui furaha. Maana furaha ni tunda la Roho, na furaha ni Mungu analeta. Sema amina. Kwa hivyo furaha ya Bwana ndiyo nguvu zetu. Pasipo na fedha, pasipo na thamani ya shilingi, pasipo na dola ya Amerika, pasipo na euro, pasipo na rupii, lakini furaha kwa Mungu unaweza kuipata bila fedha, unaweza ipata bila thamani. Jina la Bwana libarikiwe. Kama unahitaji furaha ya Bwana, inua mkono wako, pokea furaha saa hii. Kuna watu wamevaa vizuri lakini furaha hawana. Kuna watu ana gari nzuri lakini furaha hawana. Asiye na fedha aje kununua leo. Furaha ya Bwana inapatikana. Tumeleta injili hii ili furaha ijae kwenye nyumba zisizo nayo. Nainua mkono nikiachilia furaha, nikiachilia amani, nikiachilia ushindi. Kelele, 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 kelele. Yaweza nunua raha, lakini furaha huwezi. Mpaka umpate Yesu uipate furaha ya milele. Jina la Bwana libarikiwe. Inaweza kukununulia nyumba nzuri pale Vipingo Ridge. Inaweza kukununulia fedha, pesa, nyumba nzuri hapa Bofa, lakini pesa hainunui usingizi. Ni kweli si kweli? Unaweza lipia hoteli nzuri, ina AC ndani, ina wifi ndani, chakula ni fresha, unaletewa fruits zimepimwa na madaktari. Lakini ukiingia kwenye chumba chako cha kulala, hata kama umelipa 50,000 kwa usiku mmoja, kama huna usingizi, pesa hainunui usingizi. Kwa hivyo pesa inaweza nunua vitu vya gharama, lakini usingizi hakuna, lakini amani hakuna.
Kile fedha haiwezi nunua, Yesu anaweza peana. Ile pesa inashindwa kupeana, Mungu wangu anaweza kupeana. Kama kuna mtu halali hapa, haki ya nani leo aenda kulala usingizi fofofo kama mtoto mdogo? Pokea amani ya Bwana, pokea furaha ya moyoni, pokea neema ya Mungu. Kama ni wewe sema ndio. Waweza ona mtu macho mekundu ukafikiri amevuta kiraiko. Waweza ona mtu macho anaregarega ukafikiri amepiga muguka, kumbe godoro analo, hata limeandikwa Vitafoam. Ana godoro zuri limeandikwa lala salama, lakini usingizi hana. Ananyongwa na majini, anafukuzwa na jogoo la kiume. Jogoo la kiume linamfukuza tena, baadaye linampandia juu, alafu linamdona kwenye hilo wigi, alafu jogoo linafanya fanya vitu visivyoeleweka eleweka. Lishindwe lisishindwe, nimekuja na upanga ukatao kuwili leo. Kila wafuga majini biashara yao inaanguka. Nimekuja na upanga ukatao kuwili leo. Kila wanaosorera biashara za watu chao kiko motoni leo. Na achilia furaha ya Bwana, na achilia amani ya Bwana, na achilia makao mema. Vigelegele, semeni amina. Hautafukuzwa tena na jogoo kuanzia leo. Hautagongwa na punda kuanzia leo. Nang'oa kisirani kwako, nang'oa ndoto mbaya kwako, nang'oa mang'amung'amu kwako. Pokea kile fedha hainunui, pokea kile fedha haiwezi peana, ambacho fedha imeshindwa kupeana, Yesu wangu wa uzima anapeana. Ambacho cheo kimekosa kupeana, mwana wa Mungu anatoa mwaliko, asiye na fedha aje. Yeah. I declare you qualify for a miracle. You qualify for a breakthrough. You qualify for a better life. Ambia mtu Mungu ni wetu sote. Mungu ni wetu sote. Pigia Mungu huyo vigelegele. Vigelegele. Kweli ni wetu sote, lakini ni kwa kila amwaminie. Yeye ndiye atapata maji yale ya uzima. Anasema onaye kiu haya aje majini. Mimi ndiye maji ya uzima. Mimi ndiye mkate wa uzima. Mimi ndiye mwamba ulio imara. Mimi ndiye zeri ya Gileadi. Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa tunataka kutafuta kama fedha inashindwa, ni nini kinaweza? Ni kitu gani ndio qualification? Gharama gani inatakiwa tupate kile tunachohitaji? Sasa Jairo anatupatia jawabu katika conversation ya hali yake na Yesu huyu ninayemnena hapa Bofayutha. Jairo, sikiza vizuri, akaja kwenye mkutano akitaka kumwona Yesu, na akaja kweli, akapresent hoja yake, akamwambia Yesu, mimi binti yangu hawezi, yuko hali mahututi. Alipoeleza yale, Yesu akazongwa na mkutano, maana kuna mwanamke mwenye kutokwa na damu alikuwa ameingia, amejikokota, ametafuta upenyo hata kwa kutambaa, lakini akafika katikati ya mkutano. Injili iendelee isiendelee? Watu wa Bofa tuendelee tusiendelee? Akapenyeza penyeza, akapenyeza penyeza. Ni mnyonge lakini akasema naenda. Ana watoto nyumbani lakini akasema siondoki kwenye injili.
Ana mume mkali, lakini akasema niko Bofa Youth leo mpaka nipate maombi ya mtumishi wa Bwana. Akajipenyeza penyeza. Semeni amina. Akagusa pindo la vazi la Mwokozi. Alafu mara ghafla Yesu akasema nahisi nguvu zimenitoka. Ina maana kuna mtu amepokea muujiza, kuna mtu amefunguliwa. Na mimi hivi nimesimama hapa, kabla nimalize injili, nasikia kuna kapawa kamenitoka, nasikia kuna kaupako kamenitoka. Hebu yule mgonjwa apokee uponyaji wake. Kuna mtu amekuja na umwa na kichwa hapa, pokea uponyaji haraka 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 haraka. Kuna mtu ana mgonjwa hospitali, anatakiwa damu. Natangaza kwa jina la Bwana, Mungu anatoa suluhisho haraka, anatoa dawa na haraka. Pokea suluhisho, sema amen. Nguvu imenitoka. Lazoko talamasaka. Petero akamwambia Bwana, honi watu wengi hapa, honi umesongwa na watu wengi hapa. Ukiuliza nani amekugusa, unatuchanganya Bwana, unatukoroga saa nyingine mwalimu. Akasema nahisi nguvu imenitoka. Sema amina. Haya, kumbe ni mwanamke mwenye ishu. Sema amina. Ana ishu ya damu. Ameuza ng'ombe, ameuza kuku, ameuza peti kati, ameuza mbwa. Nilikuwa Mauritius juzi, pale kwenye nyumba niliyopokelewa pana kaumbwa kanaitwa Blessing, kanapendwa, kana bedroom, kanalala pamoja na msichana firstborn wa hiyo nyumba. Kasema utu huu kwetu haufanyiki huu. Lakini huyo mama mwenye ishu ya damu alikuwa na kaumbwa kake akakauza. Na hivyo viumba vinakuanga na bei. Hata German Shepherd anakuanga na bei. Wacha hivi viumbwa mdoi hivi, hata baruti ikipasuka kana prata mkia. Wewe utabarikiwa, utakuwa na German Shepherd. Utabarikiwa, utakuwa na Masai mlangoni. Utabarikiwa, utakuwa na CCTV. Naongea na watu hapa, wengine hawana cha kuonyesha, lakini injili hii ni dawa. Injili ni ya urejesho. Injili ni ya baraka. Kama ni wewe sema napokea. Sema amen. Sasa Yesu akiendelea na hayo ya kwamba kuna mtu ameponywa na nguvu imenitoka, pakaja watu kutoka nyumbani kwa mkuu wa sinagogi, kutoka nyumbani kwa Jairo, wakamwambia, mkubwa, wacha kumsumbua mwalimu, mtoto amekwisha kufa. Sema amen. Usisumbue mwalimu bure, tafuta chairman wa mazishi. Anza kuangalia mtu mwenye kitambi kitambi, maana hivi vitambi saa nyingine vinawauza. Huna chitu na una kitambi. Sasa kazi ni kuchaguliwa kamati wa mazishi, chairman wa kamati ya mazishi. Kumbe ni kitambi, hata hakina kitu, na kibariki na kitu leo hicho kitambi cha mtu hapa. Na kibariki na upako hicho kitambi leo. Sema amina. Vitambi vya ushamba, una kitambi kumbe ni pofu tupu. Kachagua yule mwenye kitambi kitambi, akamwambia kaa standby, naweza kukuweka mwana kamati na chairman wa mazishi ya mwanangu. Sasa Yesu, this is the gospel where it is. Aka overhear, he overheard the message ile ambayo wamemletea yule akida. Usimsumbue mwalimu, mtoto amekwisha kufa. Hiyo ripoti Yesu akaisikia. Sema amen. Na aliposikia akamgeukia akida akamwambia, nimesikia ripoti walizokuletea ya kwamba mwanao aliyekuwa mahututi sasa amekwisha kufa. Wamesema usinisumbue, lakini mimi Ninasumbuka na shida za watu wangu. Wamesema usinisumbue, lakini ninakusumbukia. Sema amina. Na akamwambia usiogope, amini tu. Sema amina. Siogope. Bajeti ya matanga utafanyaje? Usiogope kwamba binti yako ameaga. Maadamu mimi niko, usiogope. Cha kufanya amini tu. Sema amina. Naye yule akida akapokea neno lile, akaamini moyoni. Japokuwa mwanangu amekufa, sitatoa oda ya jeneza. Japokuwa mwanangu amekufa, sichagui kamati ya mazishi. Na leo huenda ikawa naongea na mtu amepoteza vitu vingi, amepoteza hata matumaini. Nina habari njema kwako, maadamu Yesu yupo, usiogope, usitange tange, amini tu, Yesu anaweza. Amini tu, muujiza upo. Amini tu, utatendewa. Semeni amina. Wangapi wanaamini? Pokea unachoamini kwacho. Pokea sawa sawa na imani yako. Wakaenda na Yesu na wanafunzi wake. Walipofika watu ni maye nenderehi mae mwanangu uzanikahi. Wengine ni wale wa kulia kwa sababu wameona pilao, wengine wamekodishwa, basi wanalia, wamejipaka robu ili machozi yatoke. Hey, hey, mame. Hey, hey, hey. Mara hii mimi kusinywa saa nyingine. Ambia mtu usinililie, muujiza wangu upo. Pigia Bwana makofi. Pokea muujiza. Na yatoa matanga kwako, natoa maombolezo kwako, natoa hasara hasara kwako, natoa kuzika zika vitu kwako, kuzika biashara ninatoa. Pokea muujiza, pokea neema, pokea ushindi. Vigelegele kwa Bwana na kurukaruka kurukaruka kurukaruka. Kama umeketi simama, kama umeketi simama. Haleluya. Wangapi wanaamini Yesu anarejesha? Wangapi wanaamini Yesu anafufua? Wangapi wanaamini anatenda miujiza? Chochote kilichokufa na chenye dalili ya kufa, mwanaume wa ufufuo yuko hapa leo. Amini tu na upokee kule kushoto, na upokee kule katikati, na upokee kule kando. Wengine hamuna waume, unaotea bwana ya mtu. Pokea wa kwako, pokea wa kwako, pokea wa kwako, pokea wa kwako. Wengine hamna mabibi, mnaotea mabibi za watu. Pokea wa kwako, pokea wa kwako. Haya, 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 haya. Wengine hamna kazi, ni vibarua. Unaitwa leo, mara unafukuzwa, unapewa mshahara, mara wamekukata. Kazi yako ifufuke, ajira yako ifufuke, idea ya biashara izaliwe, maendeleo yarejee. Wako wapi watu wa Bofa? Pokea, pokea, amini tu, amini tu, amini tu. Kaswende inaenda, sema amina. Uzinzi unaenda, sema amina. Amini, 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 amini. Ambia mtu usinisumbue. Leo imani yangu imepanda. Leo imani yangu imepanda. Ye. Sio ya vitambaa, ni ya Yesu. Sio ya chupa ya maji, ni ya Yesu. Sio ya mchanga. Imani yangu iko kwa Bwana. Amini Kilifi, amini rafiki yangu, amini mpenzi, amini, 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 amini. Changanya hiyo mikono kama unaamini, uipige ikiwa juu. Pana urejesho unapatikana, pana baraka zinapatikana, pana uzima unapatikana. Bila fedha pokea, bila kuhonga pokea, bila godfather pokea, bila mpango wa kando pokea, bila mganga wa kienyeji. Ye.
Songa karibu, upokee kile waliiba, upokee kile kilipotea. Songa karibu. Lazekataya voices pandene mazakatayaba, chochote ambacho pesa haiwezi nunua, Yesu anapeana. Amini tu, amini dada yangu, amini. Bofa leo ni day one na kumeshika hivi, tunaupiga tele kufika Jumapili, na miujiza inaongezeka, na upako unaongezeka, na neema inaongezeka. Wewe una bahati majira haya, kabla tufunge mwaka, unafunga na hundi yako, unafunga na cheki zako, unafunga na ajira zako, unafunga na baraka ya uzao wako. Wako wapi wanaoamini? Sema amen. Hizi prayer materials zimeletwa kuua imani. Kitambaa kimeletwa kuua imani. Na Yesu anasema, je, nitakaporudi nitaikuta imani duniani? Maana imani inapotezwa na wahubiri, inapotezwa na manabii. Mara unaambiwa lete bra, ukileta bra utapendeza. Yule mwanaume unatafuta, nikiiombea alafu uivae na uongeze na kagodoro kidogo, furishe hivi kidogo, utaombwa namba. Na wengine mmeombwa namba, kumbe zimeenda kwa Illuminati. Umeombwa namba zikaenda kwa marine spirits. Unapigiwa saa 6 ya usiku, honey, I love you. Alafu unaamka unasema hiyo sweet sound, hiyo sweet voice inatoka wapi? Mara lege. Kiangalia hivi kuisha. Ushamaliza kabla hujaanza. Ulitegwa pabaya. Ulipeana namba vibaya. Peana namba kwa Yesu leo. Peana jina kwa Yesu leo. Peana sura yako kwa Yesu leo. Sema amen. Kwa hivyo kuna materials zilikuja kuua imani. Kuna aina za maombi zililetwa kuua imani. Lakini Yesu akamwambia yule Jairo, kijana wa kike amekufa, lakini maadamu umekutana na mimi, amini tu. Sema amen. Uliza washirika wa sanctuary kama nawaombea na kitu, nawaombea kwa jina la Bwana Mungu aliye hai, na miujiza inatendeka, na watu wanabarikiwa, na watu wanafanikiwa, na milango inafunguka, na neema inaongezeka. Ni zamu yako leo, ni zamu yako wiki hii, ni zamu yako. Ambia mtu ni zamu yangu. Haleluya! Utapendeza wewe bila kumeza kidonge, utapendeza. Nasema utapendeza bila kudungwa sindano ya kuongeza makalio. Ati makalio yale Mungu amekupa hayatoshi, mpaka namwambia daktari, ongeza hili alafu ongeze na hili, huko kwingine niachie. Sasa daktari akadunga ya kwanza, kageuka huko akadunga ya pili, akaona kalio moja linafura, moja linanyauka. Nasema nafikiri nimedunga vibaya, ngoja nidunge vingine. Afya tena utajaa majipu bure na kalio halitaongezeka. Kama unataka kalio oriji, kaa kwa Yesu. Kubali upako, sema amina. Kwa Yesu kunapendeza. Black is beauty, sema amina. Nature is original. Pokea neema upendeze. Pokea Yesu upendeze.
Na mimi natangaza kibali cha Bwana hapa. Yeyote aliyekukataa atakutafuta kwa machozi. Yeyote aliyekupinga atakukumbatia haraka haraka. Na iwe hivyo, na iwe hivyo. Sema amen. Geukia mtu mwambie hii sura ni ya pesa hii. Hii ni sura ya pesa. Mwambie hata kama inakaa gunia, mwambie hii ni sura ya pesa hii. Pokea upako. Kiri mambo mazuri, tamka mambo mazuri, na wachawi hawatakuweza, na waganga hawatakuweza. Na achilia kibali, na achilia upako, na achilia neema, na achilia urejesho. Amini tu, yote yanawezekana. Sema amen. Inua mikono yako. Lazeketepa, yote alimaliza pato. Razeka tayaba. Inua mikono, tuimbe stanza mbili za yote alimaliza pale msalabani. Alafu niombe na wewe. Sha
Yote msalabani, yote alimaliza, yote msalabani,
te alimaliza te msalaba,
yote yote alimaliza, yote msalabani. Kwa kupigwa kwake alimaliza yote msalabani. Yote yote alimaliza yote msalabani.
maliza te
Kwa kupigwa kwake alimaliza yote msalabani.
yote alimaliza yote msalaba,
Ala vifungo vyetu alimaliza yote msalabani. Yesu
te
yote yote alimaliza yote msalabani.
yote alimaliza yote msalabani,
Alimaliza yote, yote alimaliza yote msalabani.
yote msalabani, yote alimaliza yote msalabani,
Yesu oh, alimaliza yote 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 msalabani.
msalabani yote alimaliza yote msalabani.
Yesu hata kile kilio chako alimaliza yote yote msalabani.
Masakata yaba Baba, yote alimaliza yote msalaba. Malabo sakata ya baba, malaba sakata ya baba.
Alimaliza.
Baba, nimelinena neno lako jioni ya leo kwa ufasaha wa maneno. Nimenena ya kwamba watu wako wakiamini tu, hata bila fedha, wanapokea vilivyo vya thamani kwa ajili ya maisha yao, kwa ajili ya uhai wao, kwa ajili ya tumaini lao. Na Bwana, wewe ndiye hilo suluhisho upeanaye bila maagizo yaliyo magumu. Nimetamka imani irejee, ili uponyaji urejee na wokovu urejee. Asante Bwana kwa nguvu ya neno lako na msamaha wa dhambi za watu wako. Ninapowapa mwaliko huu ili waje kwenye maji, wacha Bwana mioyo yao ifunguke, iwe miepesi, ikubali, iwe na utayari. Hatimaye Bwana, utukufu na sifa vitakuwa ni kwako, kwa jina la Yesu. Uko kwenye mkutano huu, mpendwa wangu, umesikia neno hili Naye umelipokea vizuri na unasema, mtumishi wa Bwana, nahitaji mwaliko huo ili kwamba nipate kile ambacho fedha haiwezi nunua. Ni kweli maisha haya naweza gonga mwamba. Ni kweli maisha haya nafasi zangu zinaweza kugonga mwamba, lakini naomba nipate hilo suluhisho la milele ambalo kwa hilo napata uzima, napata furaha, napata amani. Mwamini Yesu jioni ya leo, tabu zako zitaisha. Mwamini Yesu jioni ya leo, kilichokufa atakifufua. Mwamini Yesu jioni ya leo. Njoo hapa na imani yako tu, njoo hapa na moyo wako tu. Kama unasema niko tayari, mtumishi wa Mungu, nimepokea neno hilo, omba pamoja nami sala ya toba. Inua mkono wako mmoja juu mahali ulipo, haraka haraka. Inua mkono juu, inua mkono juu. Usionee haya injili ya Yesu, maana ni nguvu za Mungu ziletazo mabadiliko. Inua mkono vizuri, inua mkono vizuri. Asante kwa mikono hiyo iliyoinuliwa kila mahali. Kama umemaanisha kwa kuinua mkono huo, unasema tabu ziishe, dhambi ziishe, laana ziishe, unahitaji Yesu, beba huo mkono vile ulivyo, njoo nao hapa madhabahuni nikuombee. Vigome, vigome, vigome. Haya, karibu, karibu, karibu. Njoo hapa kwenye madhabahu mahali nilipo. Ukiinua huo mkono, njoo, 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 njoo na huo mkono, njoo na huo mkono, umpate Yesu. Pigia Yesu makofi kwa wale wanaokuja. Njoo, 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 njoo. Dada umeinua mkono, endelea kuja. Kule umeinua mkono, endelea kuja. Young Turks, teenagers, vijana, wamama, wazee, umesumbuliwa na mambo mengi, lakini leo kila onaye kiu na aje majini, na aje majini. Songea, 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 songea hapa karibu, songea hapa karibu, songea. Watoto waende upande ule, watu wazima songeni, songeni, songa kwenye jukwaa, songa kwenye jukwaa, songa, come, come, come forth. Songa, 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 wewe penya, penya uje, songa, songa. Vijana songeni, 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 njoni, njoni, njoni.
Yeah.
Kuja tu, kuja tu, tunakungoja.
Rudi kutoka
Rudi tu, njoo, njoo tu, twangungojea. We are patient with you. Njoo tu, njoni, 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 njoni.
Narudi okamba,
Inua mikono vizuri. Ushers, watoto msilete mzaa, watoto msilete mzaa. Songeni, songeni watu wazima, songeni, songeni, songeni. Songeni, songeni. Hiyo group isonge. Songa, songa, songa. Songa, yani ingiza watu humu. Songa, watoto wakae pale kando. Songa, songa, songa. Songa, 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 songa.
Naru,
Kuja, kuja, songeni, songeni.
oh, narudi Bwana wangu,
Haya, inueni mikono vizuri, vizuri, vizuri.
unikaribishe. Yeah.
Inueni mikono vizuri. Yesu akuone. Inua Dada,
Ni mbali sana. Uni Bwana wangu, narudi leo, narudi Bwana kutoka mbali, kamba ni mbali sana, unikaribishe Bwana wangu. Oh, narudi leo, oh, natoka mbali wa kamba. Yeah. Uni. Yeah. Naru. Sasa unikari. Yeah. Anaru. Unikaribishe Bwana naru. I want to pray with you now. Nataka kuwaombea. Nataka kuomba nanyi. Inua hiyo mikono vizuri. Mungu wa nguvu yuko hapa. Mungu asiyebahatisha yuko hapa. Mungu atendaye miujiza yuko hapa. Afunguaye waliofungwa yuko hapa, ndugu zangu. Mungu ambaye hachelewi wala hawahi. Alileta ripoti ya mtoto ni mahututi, lakini Yesu yuko bize, anaponya wagonjwa, anakausha damu, mpaka akasema amenisahau, ameniacha. Kaletewa ripoti mbaya, usisumbue tena, nenda kazike, usisumbue tena, peleka mochari. Yesu akasema hapo ndipo ninaingilia sasa, hapo ndipo ninaingilia. Kuna hali ya mtu hapa, mahali imefikia, Yesu aingilie hapo, muujiza utendekee hapo, nguvu za Mungu zitadhihirika hapo. Kuna madhabahu zinachomeka saa hii, kuna upanga wa Bwana unainuliwa saa hii. Inua mikono vizuri, inua mikono vizuri, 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 vizuri. Rudia maombi haya nyuma yangu kama umemaanisha. Rudia maombi haya nyuma yangu tena kwa sauti kubwa. Sema, Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
Bwana Yesu.
Bwana Yesu,
Watu wa vyombo, sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
nimesikia neno lako
nimesikia neno lako lenye uzima, nimeliamini moyoni mwangu na nimelipokea, na sasa nakiri kwa kinywa changu ya kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
lenye uzima, nimeliamini moyoni mwangu na nimelipokea, na sasa nakiri kwa kinywa changu ya kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ee Mungu, uniokoe, unisamehe, unitakase na unioshe kwa damu iliyomwagika msalabani.
Ee Mungu, uniokoe, unisamehe, unitakase na unioshe kwa damu iliyomwagika msalabani.
Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti na uliandike kwenye kitabu cha uzima.
Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti na uliandike kwenye kitabu cha uzima.
Kuanzia leo namkataa shetani na maovu yake na dhambi zake na maonevu yake na magonjwa yake, na mkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Kuanzia leo namkataa shetani na maovu yake na dhambi zake na maonevu na magonjwa Namkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi
Kwa ombi hili nimeokoka na nimetakaswa. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu nimeomba.
Sema amen. Sema amen. Sasa inua mikono yako, nikuombee kwa Bwana, nikubariki kwa Bwana, na kama kuna hirizi iangushe hapo chini, ama utupe hapa kwenye madhabahu. Kama kuna sigara itupe hapa kwenye madhabahu. Kama kuna kakitambaa ulipewa ama uzi ulipewa, rusha hapa madhabahuni. Na kama kuna pepo, saa hii atakwenda kupiga kelele na kuondoka. Na kama kuna kifungo cha uchawi, saa hii kitakwenda kulegea na utakwenda kuwekwa huru. Kama ulikuwa hulali usiku wa leo utakwenda kulala. Kama ulikuwa unanyongwa, leo utakwenda kupata amani. Kama ulikuwa huna baraka, unaondoka na baraka yako saa hii. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Lazekatayaba, lebazekatayaba, ribazekatayaba, labazakata, makatayaba. Baba, katika jina la Yesu, ninawabariki watu hawa, ninawaombea kwa Mungu, Mungu wa wokovu wao, Mungu wa msamaha, Mungu atakasaye, Mungu mwenye mamlaka. Sakatalaba sakata. Natangaza kwa mamlaka ya jina hilo, kila aliye kaliwa na maonevu ya dhambi, maonevu ya uchawi, maonevu ya magonjwa, maonevu ya pepo, jioni ya leo, haya na hesabu moja, ikifika 7, kila madhabahu ibomoke, kila uchawi uvunjike, kila kazi ya shetani ibomoke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Inua mikono yako vizuri. Nikisema moja unasema Yesu, nikisema mbili unasema Yesu, nikisema tatu unasema Yesu. Ikifika 7, mapepo yatatoweka, magonjwa yatavunjika kwa jina la Yesu. Na saa hii kabla hatujaanza, iwapo kuna pepo wa aina yoyote aliyejificha mahali popote, ninakuamurisha saa hii, ninakuamurisha saa hii, kutana na moto, kutana na moto, kutana na moto, kutana na moto, kutana na moto. Narusha moto hapo, narusha moto hapo, narusha moto hapo. Waombezi, ingilieni katikati, ingilieni katikati kwa jina la Yesu. Narusha moto hapo, narusha moto hapo. Mtoe kule kando, mtoe kule kando, ama mlete madhabahuni. Inua mikono, inua mikono, inua mikono, inua mikono, inua mikono. Kama unasikia kama nywele inainuka inuka, ni moto huo, ni moto huo. Na uhesabu na hesabu. Nikisema moja sema Yesu. 1, 2, 3, 4, 5. Shika huyo, shika huyo, shika huyo. Mapepo na kuamuru, achilia. Lete niweke mkono wangu, lete niweke mkono wangu. Tumefika 5. Na kuamurisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, bomoa, vunja madhabahu hiyo, vunja madhabahu. Tuendelee. 6. Haya, namba 7, 7. Yesu, pepo toka, adui achilia, shetani ondoka, pepo achilia, madhabahu ya kuzimu ninakuamurisha, achilia maisha yake, achilia maisha yake, toweka, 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 mwachilie, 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 achilia, achilia, toka, enda, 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 toka, enda, enda, kemea, kemea, naamuru kazi ya giza ikuachilie, toweka, enda adui, pepo mwache kijana huyo, mwachilie, mwachilie, toka, nenda, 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 pepo wa uganga na uchawi, achilia, achilia, toka, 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 toka. Huyo pana pepo hapo, kemea, toka, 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 adui, achilia maisha yake. Imbeni, imbeni.
Msikae kama mmechanganyikiwa na sauti zenu zisipae juu sana. Na kuamuru adui, wewe pepo wa mwanadamu, wewe adui wa mwanadamu, mwachilie, mwachilie na kuamurisha, toka haraka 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 pale uliposhika maagano uliyopewa. Haya, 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 ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo, anaenda, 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 nenda, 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 nenda. Na kuamurisha adui, achilia, achilia maisha yake. Haya, toka, toka, toka. Ndio huyo anapiga kelele, nenda, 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 kunywa damu, kunywa damu, kunywa damu, kunywa damu, achilia, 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 katika jina. Toka, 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 nenda, nenda adui, nenda adui, nenda adui, achilia, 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 mapepo, mapepo, uchawi, uchawi, kazi ya adui, achilia, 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 achilia. Ndio huyo, ndio huyo, anaenda, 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 toka, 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 toka. Na kuombea Mungu kutendee muujiza, kufungue, akufungue, akufungue, akufungue. Haya, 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 toka adui, nenda, kemea hiyo kwa jina la Yesu. I pray for you. Mungu wangu, Mungu wangu akuweke huru, akupe tamanio la moyo wako haraka kwa jina la Yesu. La sakatayaba, nataka nikuone, inua mkono wako. La zekapaya la baba baba, razeketapaya baba baba. Naamuru shetani na kazi zake, naamuru mapepo na kazi zao, naamuru majini. Haya, chomeka, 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 chomeka katika jina la Yesu. Inueni mikono, sema Yesu, sema Yesu, ni zamu yangu leo. Yesu, nipe baraka yangu, nipe amani yangu, nipe ushindi wangu katika jina la Yesu. Kesho nitawaombea tena,